Unapambana, unajiwekeza, una make kidogo kidogo. Kama hapa maisha yangu yenyewe ndo haya, au wananichukulia kwa sababu rasta nini, siwezi kufanya chochote, lakini amini usiamini, kuna wakati dunia itaniona mbaya, sababu kila siku unajiwekeza, unapambana, unajinyima, unanunua bati, unanunua machuma kidogo, ili uweze kuwekeza kidogo familia, kesho na kesho kutwa tunategemewa. Lakini mtu anachukulia tu poa, anakuja tu anazoa, anaondoka. Sema tu poa tu, Jah bless.
Wa Kibigi, sikia nikupangilie, sawa?
Ehe, niambie.
Maza waifu alitimba pale mjengoni, yaani namaanisha mama mkwe. Ameniambia kuwa unatafuta kazi, si ndio?
Eh, kazi kweli natafuta.
Sawa, kuhusu swala la kazi niko fresh, nimekutafutia kazi ya usigeli.
Ah, sawa.
Ehe, sema da, huo mwili wako huo. Sema kiharibiki kitu. Kazi umepata, ila na masharti.
Ehe. Masharti gani yapi hayo tena?
Eh, lazima yawepo.
Masharti gani tena hayo?
Kwamba yani kila siku huwa unanizingatia kwenye swala la hapa maakuli. Kwa hiyo utakuwa unaniwekea asubuhi chai, mchana ukipika unaniwekea, jioni pia ukipika unaniwekea, afu muda fulani ile mimi nakuvutia simu.
Mbona adhabu hiyo? Na pale unajua nimeajiriwa kwenye kazi ya watu pale. Ni wakuja kunikuta mimi nitafanya nini?
Sasa cha kufanya hapa ni kitu kimoja.
Ehe.
Kama wewe unaona unawasikiliza wale ni hivi, kazi basi hamna kazi.
Ah, bana Juma. Basi sawa, kama umeamua hivyo basi tukafanye. Lakini masharti hayo mwenzangu.
Escape, escape, escape from bondage. Escape, escape, escape from bondage.
Karen, kama tulivyoongea nyumbani, na kuleta hapa kwenye nyumba za watu, nisije nikasikia habari za wizi, sijui tabia tabia mbaya, sijui unaacha kazi, unaacha mtoto, unaenda kwa wanaume.
Ndio.
Mdogo wangu, haya ni maisha, uwe makini. Sitaki nipate aibu, sitaki upate aibu.
Nimekuelewa anti. Nitatekeleza yote ulioniambia. Kwa maana nilikuwa na shida kweli ya kazi na nilikuwa nakusumbua kwa muda mrefu unitafutie kazi ya kufanya. Sasa hivi nimefanya, nimeipata. Nitaitekeleza kwa kadri ya maagizo ulioniambia. Nitafanya kazi kwa bidii. Hata bosi yeye mwenyewe atakuja kusifia. Yule mdada uliomletea anajua sana kulea watoto, kufanya kazi vizuri, kuandaa mazingira vizuri. Yote nitatekeleza shangazi yangu.
Escape, escape, escape from bondage. Escape, escape, escape from bondage. Escape, escape, escape from bondage. Escape, escape, escape.